Andrew Juma. Idadi ya vifo vya wanaotembea kwa miguu nchini imeongezeka kutoka 1044 mwaka jana hadi 1177 mwaka huu. Kulingana na mamlaka ya barabara nchini NTSA, Wakenya wanafaa kuwa makini haswa msimu huu wa sherehe. Wanji Sostin ametuandalia mkusanyiko wa taarifa za kaunti mbalimbali.
Kulingana na mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani nchini NTSA, wanaotembea kwa miguu ndio waathiriwa wakuu wa vifo vya ajali kwa asilimia 15.
The number is getting higher today toward the end of this year. So that's why we are here today to see whether we can get proper interventions that can help us take these figures down.
Na dunia inapoadhimisha siku ya waathiriwa, shirika la Bloomberg Philanthropies wameungana na serikali ya kaunti ya Mombasa kutafuta mbinu za kudhibiti ajali barabarani.
Sasa hivi yule anayetembea na mguu ako na nafasi nzuri zaidi na salama ya kuweza kutembea.
We are working with the county government of Mombasa in rolling out a mass media campaign that will majorly focus on creating awareness on speeding and the dangers of speeding. And so that one will be rolling out in this festive season from the month of December.
Na tukisalia pwani, National Museum of Kenya inapania kuanzisha eneo la utalii eneo la Ras Ngomeni katika kaunti ya Kilifi, eneo ambalo meli ya Ureno ilizama miaka 500 iliyopita. Edwin Abunyo ni mwenyekiti wa NMK akiwa ameandamana na Philip Castro, mwanaekolojia kutoka Ureno.
They want to reconstruct and also make research on it, do research on it, so that they are able to put some line into some date into it.
This first phase, it's about assessing the site, trenching and finding out where the hull is, how extensive are the remains, and how good is the archaeological information.
Na katika kaunti ya Nairobi, viongozi wa jamii ya Abagusii wamelalamikia pakubwa kwa kile wanachosema kubaguliwa na baadhi ya viongozi. Wakiongozwa na msemaji wao Geoffrey Mosiria, wanasema kuwa kwa muda hawajakuwa wakihusishwa kwenye maamuzi muhimu ya jamii.
Why can't they also lobby and negotiate for the community in Nairobi? Because these are the people who also contribute a lot, even or have influence in the politics of the village that you also need to take a care.
Kwenye kaunti ya Bungoma, siasa za bima mpya ya SHA zinazidi kurindimwa. Kwa sasa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga akitaka wizara ya afya kuwapa wananchi hamasa kuhusiana na bima hiyo.
Kuna lalamishi mingi sana kule hospitali. Mgonjwa akienda ataulizwa maswali chungu mzima kabla hajahudumiwa, hata wengine watafariki wakiwa njiani.
Wanji Sostin, TV47.